Prepare to go to church ama kuprepare tuende kwa kanisa.
Yeah, prepare to go to church.
Wewe utakula ngapi?
Na sitaki tumbo ingurume kama niko kwa watu. Watoto, watoto, watoto. Kazi ndio inafanyika hapa.
Si watu wanaangukanga tu na wanacheza.
Jaze maji kwa bafu. Nimeanguka kwa kucheza volleyball.
Oh, mimi ndio nilikuangusha.
Unajua watu wanachongoanga, tunasema kila kitu ko ko ko.
Niko sawa.
Unanipendako. Watu wameng'ara. Leo tuko poa. Yaani tumevaa. Sasa leo tunataka kuchukua video gani, Mama Jimmy?
Ya morning routine ni kama tuseme kuprepare to go to church ama kuprepare tuende kwa kanisa.
Yeah, prepare to go to church. Tunataka kuenda kanisa. So, tunaendelea na siku. Saa hii dogi zimefunguliwa ziko nje, Mama Jimmy aka anapika. So, hii ni nini Mama Jimmy hapo eleza yako kidogo?
French toast.
French toast. So, French toast, unachukua mayai, unakoroga mayai na maziwa. Ukitaka unaweza weka chumvi na cinnamon na sukari. Na unachukua mkate, unaweka ndani huku, alafu tena huku, alafu una fry kwa pan bila mafuta, si ndio Mama Jimmy?
Wewe utakula ngapi?
Mimi nakulanga tu ya kutosha. Sasa sijui unataka kunipikia ngapi?
Sijui. Ni breakfast.
Can bend camera hivi ndio at least watu waone vizuri. Mimi nikiona naweza kula kama 4 at least.
Nne.
Tuko tunaenda kanisa na sitaki tumbo ingurume kama niko kwa watu. Si ndio Mama Jimmy? Hiyo inakuanga aibu. Ukuwe tu kwa watu alafu tumbo ianze kunguruma. Kwanza juzi tulikuwa penye tulikuwa na mkutano juzi na hao watu huko. Kuna mtu tumbo ilikuwa inanguruma nikasikia kwa aibu kwa sababu yake, lakini ni sawa tu, ni kitu normal. Ilikuwa inanguruma.
Labda ako kwa diet.
Judy, mtu sijui kama atawatch hii video. Mtu mzito tu sana lakini huyu diet gani?
Ndiyo, labda anakuwatchingi uchunge.
Na hii ni kama mayai haitatosha.
Haitatosha, recipe ilikuwa ya 6 slice.
Nilete zingine zingine na maziwa. Acha nisaidie hapo Mama Jimmy. Mayai mbili.
Recipe ilikuwa ya 6 slices. Sasa nifikiri utakula tatu. Juu mimi sikuli.
Hiyo haiwezi kututosha, sisi ni watu. Wewe ukuli? Acha tuone. Haiwezi kutosha.
Nachunga kujaa.
Na wewe uko sawa, umejikaza. Mimi hata sijui kilo yangu saa hii ni ngapi. Hata naogopa kupima. Kama niende nipime. Acha niende nipime saa hii nione. Nitoe simu, sitaki simu iniongeze kilo. Haijanifurahisha hata kidogo.
Na ulienda lini?
Sasa unajua sijapima kwa muda, lakini haijanibamba.
Ni ngapi?
Sasa unajua tuko na microphone, hata ukileta masikio cute bado itasikia. Nini microphone bado itasikia. Lakini nitasema tu haina shida. Unataka kujua? Unataka kujua?
Utatangaza.
Kilo 177 nini pounds, sio kilo.
Wa, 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 wa. Unanishindia karibu 10.
Wewe sasa umejikaza. Mimi venye nimesafiri safiri sana imeniharibia maneno.
Sasa una complain penye ulienda ukakula.
Juu unajua tumekula kwa njia, nimekula sana. Na hiyo sio kwa mzuri. Acha ni change kamera itoke hapa. Hata wacha nibebe kidogo. Tuone kwa Mama Jimmy vizuri. Kazi ndio inafanyika hapa. Mama Jimmy ni mcute. Ati nikuje nikwambie na tujaribu tu test. Pounds 177. 177 pounds. Tuone kama watasikia. Nafikiri bado hii microphone. Usiaienda kuwhisper kwa mtu, si ndio?
Yeah.
Usiende kuwhisper pss, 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 na wanasikia.
Ama niweke tu mayai moja. Hizi.
Karibu imetosha. Niweka moja. Hata waone venye unakoroga, hiyo ni mzuri. Ona vanilla. Nilitaja vanilla. Lakini hata vanilla si lazima. Hii ni vitu ya kubahatisha tu. Kiasi kiasi tu unaweka maziwa ama nini. Bora kitu yoyote.
So ilikuwa maziwa.
Bora uguess tu uweke kidogo. Good girl.
Itatosha ngapi? Watoto wanakulanga mbili mbili.
Kifuniko ya maziwa uliweka wapi? Oh, nisaidie kufungia.
Alafu vanilla si lazima.
Nataka French toast.
Siweke.
Nataka French toast.
Mama anawaundia.
Kuna mambo.
Hao wanapenda. Ni kama hawakujua tunapika.
Kama wamekuwa wanacheza hata wajaji wako. Kukuwa na bibi mzuri ni kitu mzuri. Ndio Mama Jimmy. Mimi ni bwana mzuri.
Kumbe nilisahau ningeweka mafuta inachoma vizuri.
Ninachoma vizuri. Mzuri. Mimi ni bwana mzuri. Ama mzuriko kidogo. Unajua watu wanachongoanga, tunasema kila kitu ko. Ko, ko.
Niko sawa.
Unanipendako.
Bora huwa anaelewa.
Nakupendako.
Kwa maana tukipiga story mtu akikosa kusema ati nini nini conversation nimependa. Kumaanisha wanasikia.
Wanapenda. Hata accent yetu, vimaneno vyetu, wanapenda tu bado. Sasa hiyo ni mzuri juu watu wanatupenda.
Must make songs. Make songs.
Mama Jimmy.
Cynthia tusimake songs, unapigia Jimmy kelele.
Nini inaendelea hapa? Nani ana make songs?
Na ni saa 2 kitambo.
Hii ni nini kwa shati yako? Ama siku moja utaendesha aeroplane?
Hata nilifikiria hao wangeoganga nikipika, nilisahau. Ngetoka tu huko niwavalishe wakule kama wamekuwa clean.
Kweli ni idea mzuri. Sasa shida si sai chakula imeshaiva ama?
Saa hii imeshaiva.
Yeah, sasa sai tumechelewa. Lakini saa juu sai masaa bado. Sai ni saa 2.
Najua kwa mwanamke hiyo masaa ni imeenda.
Hiyo masaa imeenda.
Yaani unajipanga huko na 2 hours kila mtu ajiunde, hiyo unaona tu ni kidogo.
Ni kidogo. Lakini tutafika tu, bora tufike kanisani, si ndio? Ndio kitu ya maana. Watoto, watoto, watoto.
Piga kelele kwa Cynthia.
Kwa masikio ya Cynthia. Lakini usimpigie kelele sana, inaweza mharibu masikio. Sasa huku nje iko matope mbaya. Ukiona leo anaweza cheza volleyball kweli kwa kanisa.
Sijui wanaweza.
Na hii matope.
Wanaweza. Wanachezanga, si watu wanaangukanga tu na wanacheza.
Wewe unataka kucheza na hii matope.
Si hata mimi nilianguka.
Ulianguka?
Siku nilianguka.
Hadi kuna siku mama alianguka volleyball.
Mimi nimeanguka kwa kucheza, sina anguka ama. Mama Jimmy. Nimeanguka kwa kucheza volleyball.
Sijui la wewe uja. Oh, mimi ndio nilikuangusha.
Sasa ni kama tulijaribu kuendea wote boli na tukakongana.
Fungua mlango.
Nika nini, mguu ikaumia hapa kwa magoti. Lakini sio mbaya.
So hapa chai tunakuanga na chai.
Ilifanya tu
Na lakini hiyo chai kila mtu anakuanga na nini yake.
Kweli. Mimi napenda hot chocolate.
Watoto walikuwa wanapenda lakini walikataa. Sasa hivi wameingia system ya mama.
napenda cha cha cha.
Sasa wanataka tu majani. Mimi majani sipendi. Heri nikunywe tu chocolate ama kahawa, lakini hata kahawa nimekataa, sikunywi sana siku hizi. Sana najaribu kukunywa kama sitaki kulala. Sana sana tukiingia live. Si ndio Mama Jimmy? Tukiingia live ndio najaribu kukunywa kahawa nisilale. Juu huwa tunaenda usiku. Hata tunaweza maliza kama saa 6 usiku ama saa 7.
Haya. Watoto meza.
Okay kids. Oh, hupendi majani? Na unapenda unakunywanga. Okay.
Tena hii mayai na roll karibu.
Everybody sit down.
Yetu inanga majani.
Ay, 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 ay.
Mama, chai yetu inakuanga na majani.
Sawa, sasa hapa tafuta mahali
Hiyo ni majani.
tega kamera. So sisi tunataka kunywa chai, acha tukunywe chai halafu tuendelee baadaye. So sisi tunataka kuomba alafu ndio watoto waende waoge. Na Mama Jimmy, si time inatosha kusoma Biblia ama?
Inatosha. Time ni mingi tu.
Inatosha.
1 hour and a half.
Time ni mingi. Sawa. Je, saa zingine hatusomi Biblia siku ya kanisa kwa sababu ya masaa ama nini? Na pia tunaenda kupata mafunzo kwa kanisa.
Sunday si rahisi tusome.
Tunajua huwa tunaenda mafundisho direct kanisani. Haya.
Sijui nitafute verse ya wapi. Petro ya pili 1:5 hadi 9, tuone inasema nini. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utauwa, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya nyinyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda, kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa dhambi zake za zamani. Basi tumesikia hiyo. Yaani hii vitu ambayo imetaja inafaa ikuwe yetu na iwe inazidi. Unaona? Iwe nyingi. So kwa leo hiyo verse imetosha. Biblia inatuhimiza tuwe na upendo wa ndugu, si ndio? Sasa tupendane, nafaa tuwe na upendo mingi, si ndio? Jimmy na Cindy wapendane, kila mtu apendane. Fai tuchukie wengine.
Tupendane.
Tuwe watu wazuri. Haya, so watoto mtaomba. Sawa sawa Mama Jimmy. Sisi pia tuombe. Alafu yeah.
Ngazima baba nakuja mbele.
Taki watu wasikie maombi yetu. Sawa basi, wacha nitazima, alafu nitazima kamera tuombe. So tumemaliza kuomba. Jimmy, unaweza leta mabrush zote. Chimbia mbio, alafu lete mabrush.
Alikimbia mbio.
Yeah, chimbia mbio.
Kimbia mbio.
Cindy, wewe ni mcutie. Unasumbua mama. Unasumbua yako mama kidogo. Lakini usisumbue mama, kwa mzuri. Na umeleta paka kikombe. Tisha hiyo kwanza.
Kikombe ya green.
Haya, sasa
Napasua kikombe ya green.
uweke kikombe alafu kuja ubrush. Leo tunataka kwenda haraka haraka. Leo kwanza kuna wageni wanakuja, si ndio shika? Leo kuna wageni wanakuja kwa kanisa, watu watakuwa wamejaa. Sasa sisi nafaa tukue huko mapema, tupate nafasi mzuri pa kukaa, tena watu wasitulole, watu wasituchungulie sana tukiingia, si ndio Mama Jimmy? Mimi sipendi kuchelewa kwa kanisa, watu waniangalie sana. Ba, sasa tumemaliza kubrush. So Jimmy, nikusaidie kuweka maji kwa bafu, si ndio? Jaze maji kwa bafu. Unajua kufunga? Haya, tuweke hiyo, tufunga.
Do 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 do. Mega hot na moto.
Tungoja tuone.
Mega hot, mega hot, mega moto na baridi.
Lazima uweke yote, huwezi weka moto peke yake. Ni moto, moto sana. Ni set. Kwa joto tu mzuri, sio ya kuchoma Jimmy, si ndio? Si ndio? Jimmy, isiweke ya kuchoma Jimmy. Aha. Kinakuja mzuri tu.
Peke yako ndo baridi. Peke yako baridi.
Unajua kuzima hizo maji? Unajua kuzima hizo maji? Eh? Haujui kuzima? Haya, ngoja ijae ifike kwa juu kidogo alafu utaniambia. Sawa. Lakini si unajua kuzima. Sio sahi. Oh, sahi hapana. Wacha ijae. Nimeset. Shika hiyo maji. Hii maji iko sawa? Ni baridi ama ni moto?
Moto.
Ni moto sana.
Moto na baridi.
Ni moto sana. Sawa. Haya, so wacha maji ijae alafu utazima, si ndio? Ona ikue hivi, si ndio? Kuweko kama hivi. Si ndio?
Saigo, saigo. Eka.
Sawa, wacha ijae alafu uzime, alafu uoge. So sisi tumejipanga. Watu wameng'ara. Leo tuko poa. Yaani Umevaa.
Baba na vitu.
Cynthia, uko ready kwenda kanisa?
Yeah.
Na wewe Cynthia uko ready? Jimmy ni kama ako ready sana. Twende tupate marafiki, si ndio? Mnataka kwenda kuonako nani? Jimmy, Cynthia. Mnataka kwenda kuonako nani? Haujui? Gideon. Eden na Jenny. Sawa, acha tuone kama watakuja kanisa leo, kuna marafiki zao. Tuchezanga nao. So, naomba msubscribe, like, comment. Hii video ilikuwa namna gani? Naomba mshare na marafiki. Bas. Bye.